Ni ripoti za YPDSI International TV kutoka Dar es Salaam, Young African ambao wanatoka katika jiji la Dar es Salaam kuelekea A-Town katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha dhidi ya Coastal Union kwenye mchezo wa saba kwao. Tayari wameshashinda mechi zao zote za ligi kuu. Nini kitatokea hapo? Kaa karibu weekend hii tutakujuza matukio. Huyu ni afisa habari wa klabu Yanga ALLY Kamwe akizungumza na waandishi wa habari kuelekea mechi hiyo, lakini kubwa zaidi amegusia namna ambavyo president wa Young African Engineer Hersi baada ya kupata tuzo kama mwanamichezo ambaye anahamasisha vizuri barani Afrika. Endelea kuenjoy na endelea kukaa karibu na YPDSI International TV nikiripoti kutoka Dar es Salaam. Ungana ALLY Kamwe akizungumza tambo hizo na kubwa zaidi kwa namna ambavyo Engineer Hersi ameleta mchango mkubwa wa soka barani Afrika.
Sasa vitu vya kufluke, tofautisha kufluke na mtu kuwa mara ya pili mfululizo.
Kwamba wameibuka tusemaje?
Maana yake mwaka jana sio kama wameanzisha mwaka huu. Mwaka jana timu yao pia ilikuwa iko active. Kwa sisi kuwa mara ya pili mfululizo ndio jambo zuri kama taasisi yetu, linatupa picha kwamba tuna mwendelezo mzuri wa ubora. Hatuja kurupuka tu. Tunakwenda taratibu na ubora wetu. Kwa hiyo tunaamini inshallah huenda tusichukue mwaka huu, na ninaamini kigezo kikubwa pale ni kuchukua tu ubingwa wa Afrika.
Waafrika.
Ushachukua ubingwa wa Afrika, ikija kutafuta klabu bora ya Afrika utakuja.
Na nyie ni malengo yenu
Kwa hiyo tukichukua tu ubingwa wa Afrika basi tuzo pia na yenyewe tutaibeba inshallah.
mnabeba.
ALLY Kamwe, pia tuizungumzie tuzo ambayo ameipata rais wa klabu ya Yanga Engineer
Mnajua ni saa ngapi saizi?
Tumalizane ile engineer
Hersi kule Paris.
Engineer bana amepata tuzo ya mwanamichezo anaye ni mchango kwenye maendeleo ya mchezo wa mpira wa miguu barani Afrika.
mwenye mchango
Na tuzo hizi hazijatolewa Mbande, zimetolewa Paris, Ufaransa. Sio kwamba maana zingetolewa hapa mngesema labda kuna mfanyakazi wa hilo shirika au nini anafanya kazi kwa yao mabosi.
kama umerukia Ufaransa.
Hii tuzo imetolewa Paris. Kwa wale ambao wana malalamiko sasa, hawajafurahishwa na hizi tuzo, waende kwa Mbappe.
Utalalamikia Ufaransa.
Mbappe atawapeleka kwa mwenyekiti wa kamati, wapeleke malalamiko yao. Kimsingi dunia inaona mchango ambao Engineer Hersi anautoa. Na unaposema mchango wa maendeleo ya mpira wa miguu barani Afrika, maana yake sio maendeleo ya Yanga peke yake, ni maendeleo anayoonyesha kwenye vilabu vyote. Kwa hiyo walikaa wazungu wakapekecha, wakaona nani Afrika anaweza kupewa zawadi.
Kumbe ni wazungu wamekaa eh?
Sasa ndugu yangu bwana,
Sio mbande.
Pengine kuna Waafrika semaji.
Kwa taarifa nimesikia kwamba kuna mchezaji mpya unamsajili Januari.
Sio tutamsajili, tumeshamsajili. Na juzi kwenye Kariakoo Derby ndio nilidhihirisha kwamba kizazi hiki cha waandishi, najua hii hamtapandisha, kizazi hiki cha waandishi hamjui wachezaji.
Ulikuja naye.
Mimi nimekuja naye, mmemwona lakini humjui, ndio shida kubwa hiyo.
Tulimuona semaji. Unajua tunaogopa nini? Utatoa na siri zetu, utatoa siri zetu.
Muongo, humjui, humjui, humtaje.
Nimtaje?
Si wale walikuwa wawili,
Tutaribu. Walikuwa wawili semaji.
Muongo, hajui.
mmoja kulia mwingine
Nimekuja naye, tumeenda naye uwanjani na akachinja sana, wakati Pimpin Kamara akitoa mpira nje akiuleta ndani, na yeye alishangilia sana.
Mmoja kulia, mmoja kushoto. Hapo ni
Tukatoka pale, tukatoka kwenye gari, nikatembea naye, tukaenda klabuni na akasaini mkataba, anajiandaa.
Siku ile ile ya dabi.
Sisi Yanga hatufanyi vitu watu tuna sasa nitatoa siri nyingi bana. Bana. Jioni njema.
Nitakutumia message ya jina lake.
Mguse Chama.
Hamwezi kumjua nyie, hamwezi kumjua.
Chama mechi pia.
Yaani mmemuona hamjamjua.
Bana.